Sifa ya pili ya mpatanishi, lazima awe na neno la Mungu. Lazima awe na neno la Mungu. Ni kweli tumepewa neno la upatanisho, lakini haimaanishi ya kwamba tuache kulisoma neno, au haimaanishi kwamba tuache kulitendea kazi, tuache kuwa na neno lingine, au tuache kusoma Biblia. Ni lazima uwe na neno, lazima niwe na neno kwa ajili ya kukamilisha hiyo kazi ya upatanisho. Je, ukimwendea mtu utaenda tu kukaa umwangalie tu? Hiyo haitawezekana. Lakini kwa sababu unazijua habari njema, kwa sababu unalo neno ambalo lisema neno la Mungu ni taa miguu yetu na mwanga wa njia zetu, ndilo neno litakalo kuongoza katika kumfikishia ujumbe uliokusudiwa juu ya mtu ambaye umemwendea. Na ndio maana Biblia imeandika kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hakusema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu tu, tukiwa wasikilizaji wa neno, lakini pia tuwe watendaji wa neno la Mungu. Kwa inatakiwa tuwe wasikilizaji, tuwe watendaji. Neno la Mungu linapokaa ndani ya mioyo yetu, hautakiwi tu kukaa na hilo neno, badala yake kwa sababu lile neno ni taa, kwa sababu lile neno ni nuru, ulipeleke na kwa watu wengine wapate kulijua, wapate kumjua Mungu kupitia lile neno la upatanisho, kupitia lile neno ambalo linapeleka habari njema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaonekana kwamba ni waongo kama tunaenda alafu neno la Mungu halipo ndani mwetu, au kama unaenda unaye rafiki yako, unaye ndugu yako ambaye hajamjua Mungu vizuri, unaenda bila neno kwake, afu una lengo la kwenda kumpatanisha, atakuona wewe ni mwongo. Lakini kama unalo neno, hata njia ambayo angetumia kukataa, anaweza akaliamini, akalikubali lile neno. Bwana asifiwe.